Wa in kanat ghibatan, na ikiwa ni kusengenya, na hapa ndio kwenye mtihani pia mzito, kwa sababu ni jambo ni chakula cha majalisi hicho, ndio chakula cha vikao, kusengenya. Sasa mtu amemsengenya, yule aleta maneno tu, mwaga tu mwaga tu, amsengenya mtu. Sasa ikiwa ni ghiba, utalia wewe usiku wa manane waomba msamaha, haitasaidia. Istahallahu minha, atamtaka uhalali kwake, kwa maana kwamba atamuomba msamehe, samehe bwana, nimekusengenya bwana. Ni rahisi? Ngumu sana. Sasa ngumu, lakini rahisi kufanya. Huoni kama ni maangamivu? Lakini sasa mimi nitaanzaje? Nitamfuata da. Alafu kuna mambo mangapi sasa nimeyasema? Alafu atanionaje sasa? Itakuwaje? Basi bwana. Kwa hiyo tutakutana huko mbele ya safari. Unajiaminisha vipi sasa? Sasa ugumu wa tauba kwenye haki za watu uko hapa sasa. Tufanyeje sasa? Maana ni jambo tukaa tushauriane sasa. Tufanyaje? Na hili lishakuwa ni mtihani, ni dhambi iliyoenea sana, hatuwezi kuiepuka. Wakaa na mtu watu watatu, mtu aogopa kuondoka, kujua nikiondoka tu hao watanisengenya. Ndio hali ya sasa hivi. Na wengine akitaka kuondoka, bwana nishikia basi niseme mtu bwana. Akisema mtu njoo niambie. Na wengine wakawachia watu rekoda zao kwamba hebu rekodi hapo. Kwa namna watu waliposahilisha jambo la kusengenya. Wao ukitoka tu, si uko nao mtazungumza, ukiondoka tu. Kwa na huyo naye umeonaje wewe? Waanza wewe sasa. Ukirudi utabadilisha mada. Allahu almusta'an. Watu waovu sana. Watu waovu sana. Wenyewe wanasema ondoka usengenywe. Ondoka watu wakusengenya. Ukiondoka kwenda kusengenya. Na kila mmoja anachukia dhambi hii ya kusengenya. Unajua watu wanafiki kazi ya kusengenya watu. Lakini yeye ndio gwiji katika hilo. Kazi yake ni kuanzisha mada na kuchombeza. Maana kuna ile kuchombeza. Vipi bwana, wasemaje hivi bwana? Ili watu waanze. Kwa sababu usengenyaji ni yule anayesengenya na yule anayesikiliza, wote ni wasengenyaji. Kwa sababu huyu hawezi kusengenya na mti, kwamba kwenda kwenye mti aanze kuuambia hivi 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 hivi. Lazima apate mtu wa kusengenya naye, wewe mmoja wapo. Hivi vikao hivi vina shari nyingi sana. Kwa hiyo watu watakiwa wajiangalie sana. Sasa ikitokea hivyo, basi ujue umebeba mzigo wa dhambi, watakiwa utafute uhalali kwa mwenyewe. Baadhi ya wanawachuoni wametoa wepesi katika hili, wengine wakasema kama kuna maslaha ya kumwendea mwenyewe basi ifanyike, la kunaogopewa shari zaidi kwa huyo mwenyewe, pengine ukimwambia itapatikana chuki, na kuna ugumu kama hivyo, basi wanasema yatosha ufanye haya yafuatayo. Moja, pale pale ulipomsengenya ukamseme vizuri, ukamtakase, mzungumze kwa uzuri, ufute zile. Ni kazi hiyo. Kuna watu wengine wakipewa mzigo ni kazi kubwa kweli kweli. Utapita vikao vingapi uanze kufuta? Unakojua hapa pale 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 kule kule. Kwa hiyo ufute lile. Lakini pia umuombee msamaha na maghfira. Rabbi msamehe yule, Rabbi kadha kadha, wamuomba msamaha. Na ikibidi pia kumtolea sadaka. Hii inatoa sadaka. Kwa maana unihalalisha ile dhambi aliyoifanya. Sasa ya nini kujipa dhiki yote hiyo? Kwa ni katika vitu ambavyo vinakula watu. Hii ni mifano ameitaja Imam Nawawi mwanzo mwanzo, kabla hajataja aya, kabla hajataja hadithi. Na yeye kawaida yake amesema nitaitanguliza katika kila mlango aya katika Qur'ani. Lakini kaona kwanza atangulize huu utaratibu, na mfano aliotoa ni huu. Haya, Allah atusamehe makosa yetu Na atupe umakinifu katika kuweza kuepuka haya madhambi ambayo yatatushinda. Maana dhambi za kuifanya alafu ina tauba, waweza kufanya tauba, alafu kuna dhambi nyingine sasa huwezi kutubu, ni ngumu, tauba yake ni ngumu mpaka utakufanya hivyo. Sasa huyu bwana anakaribia kufa nini? Mbona apita omba msamaha watu, jamani nisameheni, kaona atakufa nini? Sasa kuna madhambi mengine wajizuia mwenyewe namna ya kufanya tauba ni ngumu, ni ngumu. Sasa tusijiingize huko, mlango wa tauba uko wazi, tusijiingize katika mahali pa kukwama. Sasa